Baada ya mchezo wa Yanga kumalizika siku ya jana, moja kati ya taarifa ambayo pia ilizua gumzo na kumake headlines sana ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe kuzimia na baadaye kupelekwa hospitalini. Hapa leo ninaye mmoja kati ya mwana Yanga, tuzungumze naye kile ambacho kilitokea na kilichosababisha Ali Kamwe kuweza kupata dhoruba hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kibeshe, vipi mzee?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida mzee baba. Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo jana yalienda sawa sawia. Ushindi tumepata, mshindi mnono, na ule ushindi umeleta mtikisiko au tuseme East Africa ilisimama, maana sio Tanzania peke yake, Afrika mzima ilisimama. Lakini kitu cha kushangaza na cha kustaajabisha katika mpira wa nchi hii, hatuendi mbele, kila siku turudi nyuma kwa sababu ya kurogana rogana, wazungu wanaita wizard. Hii tabia itaisha lini, ndugu mwandishi? Haiwezekaniki sisi tunacheza mechi ya qualify, kuqualify yani kushinda au kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali, lakini wapinzani wetu au watani zetu wa jadi kazi yao kutwa kucha kutoroga. Hii tabia itaisha lini? Kwa sababu hali ya Ali Kamwe sio kwamba ni tuseme wengi wanaongelea kwamba furaha ya ushindi, furaha ya kupita katika kwenda hatua ya robo finali, lakini kiukweli na kiuhalisia kwamba moja kwa moja automatically lile ni bomu limetoka upande wa pili kwa watani zetu wa jadi. Ali Kamwe ametupiwa jini, ile ni jini kabisa, ametupiwa Ali Kamwe.
Nataka useme kwamba kudondoka kwa Ali Kamwe sio kwamba pressure ya mchezo au furaha ilizidi, nataka useme kwamba ni sababu zingine.
Kama Ali Kamwe kuzimia au hata kufa kabisa kwa furaha, angezimia kwenye mechi ya Simba na Yanga, tunagonga goli 5 pale pale kwa Lupaso. Umeelewa? Angezimia pale. Kwa nini ile hajazimia? Tumewafunga Simba, ni ile ndo furaha ambayo yani tulikuwa tunaitafuta siku nyingi sana. Lakini tumewagonga chuma 5-1 na tukafurahi, tukaenjoy mpaka mabango tukaweka. Lakini ulisikia kuna mtu kazimia? Ulisikia kuna mtu kafa? Labda wao wenyewe pressure zao, mashabiki zao, kuna mashabiki walizimia uwanjani, lakini sisi ni furaha iliyopitiliza. Tulimwaga machozi mpaka mimi jicho langu hili nilidondosha chozi la furaha kufurahia ushindi. Tunampasua mtani wetu 5 mkono 5G. Sasa leo hii uniambia kwamba Ali Kamwe kazimia ati kwa sababu ya furaha, sio kweli. Hii ni moja kwa moja kwamba ametupiwa jini. Na ndugu mwandishi, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua inapokuja swala la kucheza, tunapocheza mechi zetu za kimataifa, unajua watani zetu wanapenda sana sisi kuturoga, yaani wanapenda sana kucheza mechi zetu nje ya uwanja, au ni uhalisia. Kama ulikuwa hujui na mimi ndo nakupasili, kwa sababu sisi ni watu wa kamati na tunajua. Mechi ya jana Simba wameicheza, na juzi kabla ya kucheza mechi wachezaji wa Boris Dadi walivamia uwanja usiku. Wale walikuwa na dawa wamepewa, walipewa na mashabiki na baadhi ya viongozi wa Simba.
Na
Bwana, nendeni mkamwage sehemu fulani, kukuta paka kukuta makachelo walinda uwanja. Kwanza uwanja unalindwa na wenyewe CAF, unalindwa na makachelo wa Yanga, unalindwa na mashabiki ambao kingulinguli na mashabiki na wanachama, umeelewa? Kwa hiyo kupata nafasi ya kuingia wakashindwa, wakachemka. Kwa hiyo wao waliona huku tushashindwa, wapi pa kutokea, wakaamua kumpiga jini mpapaso msemaji wetu Ali Kamwe. Ule ni uonevu. Na lile
Nataka useme kwamba Ali Kamwe kapigwa jini na wakina nani?
Ali Kamwe amepigwa jini na wahusika wakuu upande wa pili ambao ni viongozi na wanachama wao wa Simba.
Sasa Simba wanahusikaje na mechi kuwa ni ya Yanga na CR Belouizdad?
Bana, mimi nakwambiaje, ndio maana nimesema tangia mwanzo kwamba figisu tunaitiana sisi. Unajua ndio maana sometimes unakuta wenzetu nchi zilizoendelea wanafanikiwa sana katika masuala yanapokuja masuala kwenye ligi sawa, kila mtu ashinde mechi zake, lakini kija swala la kucheza mechi za kimataifa wao wanalindana sana kusapotiana, lakini tofauti huku kwetu tunashirikiana vijembe. Yaani figisu za sisi wenyewe kwa mashabiki mitaani mpaka kwa viongozi mpaka kwa wanachama nguli. Usema mimi nakwambia hivi, hii mechi Simba waliicheza. Yaani ukisema kwamba inahusiana vipi mechi tumecheza Belouizdad, kwa nini Simba? Yaani Simba furaha yao sisi tufungwe au tupoteze au tusivuke kwenda hatua robo finali.
Hivi jana mji umezizima sana, kimya shwari, tunatamba sisi tu. Kwa sababu gani? Amani imetawala kwa sababu ya sisi ya kushinda, na tena ushindi wa mnono wa kibabe na kuvuka hatua ya kwenda kutoka kwenye makundi kuingia robo finali kwa mara ya kwanza.
Tumeona hali yake imekaa vizuri, umeona engineer kina Aziz Ki, Pacome wamemtembelea hospitali.
Ya ile ni ukisikia timu wananchi ndo ile. Na mimi mwenyewe nimechelewa kidogo, nilitamani nikamtazame msemaji wangu, semaji la CAF, yule ndo semaji la CAF sasa hivi automatically, na sio Ahmed Ally yule, labda tu wampachike tu na sisi vingine.
So Ahmed Ally. Ahmed Ally naye si msemaji la CAF sababu na wao pia wako kwenye klabu bingwa.
Nisikilize kwanza basi. Unajua sometimes watu wanatafuta kiki kupitia jina la mtu fulani, kwa sababu ukizungumzia semaji la CAF ni Ali Kamwe. Wewe angalia mwaka jana tumefika sisi finali kombe la shirikisho.
Lakini Ali Kamwe ndo alianza kujiita.
Ndio maana semaji alijiita, yani baada ya kuona wivu kwamba semaji la CAF ni huyo hapa, lakini akajiita ni wivu. Umeelewa? Lakini kiautomatically unajua kabisa kwamba semaji la CAF ni Ali Kamwe, na kuna vigezo vyake, kwa sababu tumefika finali, tumevaa medali kombe la shirikisho mwaka jana. Msimu huu tumeingia hatua ya robo finali kibabe. Na nakuambia ndugu mwandishi kwamba hii mpaka finali.
Okay. Mchezo ambao ulipata matokeo dhidi ya CR Belouizdad na kuwafanikisha kwenda katika hatua ya robo finali CAF Champions League. Wananchi kwa upande wenu vipi? Mna lipi la kuzungumza kwa kile ambacho kilifanyika kwa wachezaji katika dakika 90?
Cha kuzungumza au nini kifanyike? Yani kwa mimi binafsi, yani kwanza ni upongeze uongozi wangu, pia ni wapongeze wachezaji na sisi au mimi kwamba Yanga ndio naitamani ni hii. Unaona kabisa wachezaji wamepambana, ni kuanzia dakika ya kwanza refa anapoiza kipenga cha kwanza mpaka dakika 90. Hakuna mchezaji wa kumlaumu kwa siku ya jana, hata kama tungepoteza mchezo. Wamepambana sana, yani kana kwamba wachezaji timu yao ya taifa wamekunywa maji ya bendera. Wamepambana sana. Umeelewa? Lakini kitu kingine jana ambao wamewaka zaidi, huwezi kumwacha Pacome Zouzoua na Aziz Ki Master. Hawa watu hatari, achana nao. Na taarifa nilizozipata kwamba Pacome tayari ana ofa kutoka PSG. Na niwase mashabiki wenzangu kama PSG watakuwa serious na viongozi, mimi nawaruhusu wamuuze tu ili tupate pesa nyingi na tupate nafasi ya kusajili mchezaji mwingine.
Meshe.
Niamini, usio utani, naongea nipo serious.
Acha kutupanga.
Unajua kuna watu vingine wanaweza wakaongea kiushabiki, hii naongea nipo serious. Wenyewe kwanza nchi yake iliyotokea Pacome wanajiuliza kwa nini hatukumuita katika michuano ya AFCON. Pacome Zouzoua ana balaa, anatisha. Nikaanza kumuelezea hapa sifa zake haziisha. Tutaelezea kuanzia asubuhi mpaka joto naenda kulala. Ya, niamini mimi.
Kiwango cha Dr. Aucho siku ya jana, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia anazungumzwa sana. Vipi Aucho? Na vile ambavyo wengi walikuwa wanamfananisha kwamba Aucho ni kiungo wa kawaida sana.
I say sifa za Khalid Aucho. Sifa za Khalid Aucho. I say, yani sio Tanzania hii, katika ligi yetu East Africa bado sijaona kiungo kama yeye. Na Khalid Aucho kwa sasa hivi tuseme kama ni gari au pikipiki, ni injini ya Yanga. Huo ni ukweli, lazima tuweke wazi. Akikosekana Khalid Aucho katika mechi yoyote ya Yanga, basi sisi hapo kufanya vizuri katika hiyo mechi inakuwa ni kipengele sana. Khalid Aucho ni professional, ni engine ambayo yani kana kwamba akikosekana yeye lazima utamwona Pacome mbovu, utamwona Diarra mbovu, utamwona si Max mbovu, yani basi tunaona Yanga wamecheza chini ya kiwango. Khalid Aucho yeye akiona timu inacheza vibaya, yeye ndo anaita wachezaji zake, anaanza kueleza bwana 1 2 3. Wachezaji wakiwa na pressure, yeye anawatuliza. Na nilitamani siku moja Khalid Aucho ampe kitambaa cha unahodha. Yeah.
Guede anafunga goli la kuwapeleka robo finali, striker ambaye watu walikuwa hawana imani naye kipindi anasajiliwa ndani ya Yanga, lakini kwenye michezo ya kwanza pia baada ya kuonekana hafungi, lakini jana amefunga goli ambalo hilo goli lilimsababisha kuipeleka Yanga katika hatua ya robo finali klabu bingwa. Guede moto wake vipi na ule wasiwasi na mashaka ambao mlikuwa nao mashabiki wa Yanga?
Unajua ndugu mwandishi, kama unanichokonoa fulani, lakini kiuhalisia jana tunashukuru amefunga goli ambalo ametuvusha kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali. Lakini performance yake kwa mimi binafsi naona bado. Siongelee mashabiki wenzangu wala wanachama wenzangu. Kwa mimi binafsi uwezo wa Guede bado, tena bado sana. Ukisema kwamba unampa nafasi ngapi ya kucheza au kwamba tumpe mechi ngapi, naomba kwa mimi nampa mbele mechi tisa mechi tisa ambazo ni za mashindano.
Unataka useme lile goli kama kabahatisha vijana.
Akiuhalisia kwamba Guede katika position watu wamepambana wakampa aweke, kwa sababu unaona nafasi nyingi alikuwa anapewa na clear chance kabisa, anashindwa kufanya kitu. Akipewa nafasi unajua azisikia na pasi zile mpenyezo, pasi za mwisho wamempambania sana, na sio mechi hii tu, karibia mechi zote alizocheza huwa wanampambania sana. Kuna pasi anachomekewa pap, umeelewa? Na unakuta anawacha mpaka mabeki, lakini anakimbizwa mabeki wanamnyang'anya mpira na inakuwa shambulizi limeishia hapo. Pia katika mipira ya juu sometimes kugombania anayoiwini ni michache sana. Kwa hiyo ukiniambia Guede tu kwa sababu ya kufunga goli lile limetuvusha hatua, kwamba performance yake mashaka kwamba yameisha, kwa mimi mashaka bado hajaisha. Bado.
Bwana, mimi Mudi Kibeshi labda nikwambie hivi, tutakutana tena siku ya tarehe 28